Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limetangaza kuongezeka kwa matukio ya ajali za barabarani kwa kipindi cha mwaka mmoja ikilinganishwa na ajali 3710 za mwaka 2015 na ajali 5219 za mwaka 2016, ambapo ajali za pikipiki zimeonekana kupungua. Mbali na ajali hizo, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam CP Simon Sirro ameeleza kuwa majambazi watatu wameuawa baada ya majibizano ya risasi na jeshi hilo katika eneo la Mikocheni hapo jana, ambapo walipanga kufanya tukio la uporaji, na kwamba majambazi hao wanahusishwa na matukio mengine ya kiuhalifu na pia wamefanikiwa kukamata risasi zaidi ya 30 kwa matukio mbalimbali.
Kwa hiyo ninaposema ni watuhumiwa wamekamatwa, haina maana kwamba ukiwakamata lazima utaenda kamata baadaye utachuja kujua ukweli wa ni nani amehusika katika hayo matukio. Kamata, ninajua hiki ni kikundi cha watu fulani. Kujua kikundi cha watu fulani, kwa sababu haya matukio kuna style ya kufanya uhalifu. Hii ya 26 walikuwa wanne na kule walikuwa wanne. Kwa taarifa waliokuwa kwenye tukio kwamba walikuwa wanne na mmoja ameondoka na pikipiki.
Tuendelee na Kurasa. Changamoto ya uzoaji taka inayopelekea kuzagaa kwa takataka katika makazi ya watu manispaa ya Kinondoni itakuwa ndoto mara tu mradi wa kugeuza taka hizo kuwa chanzo cha mbolea utakapoanza mapema mwaka huu. Mstahiki meya wa Kinondoni Mheshimiwa Benjamin Sitta ameiambia Kurasa kuwa mitaa mingi katika manispaa yake inashindwa kukusanya taka kwa wakati kutokana na kuwa na madeni kwa wakandarasi wanaozoa taka hizo. Hivyo mradi wa kugeuza taka hizo mbolea utakuwa ufumbuzi wa kudumu na kupelekea mazingira ya wakazi wake kuwa safi.
Kuna mitaa inadaiwa milioni 10, kuna mitaa inadaiwa milioni 11, kuna hela nyingi wanadaiwa. Inafika mahala wenyewe wanakusanya ile hela kwa mwezi. Wakikosea kidogo ile budgeting, maana ile huduma yote inakuwa imesimama. Kinachotakiwa kufanyika hapa ni kuweka mfumo mzuri wa kukusanya taka ambao kwa mimi nilivyoona kwamba dawa yake ni moja tu, ni kuongeza thamani kwenye zile taka. Ukipata mradi ambao utazalisha umeme, utazalisha gesi, utazalisha mbolea. Sisi tuliamua kujikita kwenye kuzalisha mbolea. Kwa kuzalisha mbolea, maana yake tutakuwa na vijana kila mtaa wanaotoka mitaa ile ile ili kutoa ajira. Watakuwa wanakusanya zile taka, wanalipwa kwa kuleta zile taka. Kwanza itaanza kukusanywa bure, zinakusanywa zinapelekwa. Kwa mwananchi sasa atakuwa anatoa zile taka bure, kwa sababu sisi tunahitaji zile taka. Alafu tutafika mahala sasa tutaanza kulipa kwa mtu anayeleta zile taka. Kwa bwana, ukileta uleta labda vifurushi vingapi, unapewa shilingi 200, 300. Kwa hiyo vijana watachangamkia, badala ya kukaa huko wengine wanakuwa mateja, wanakuwa nini mitaani. Kusanya taka, leta, unalipwa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi Global Education Link imeiomba Wizara ya Elimu kuweka mbinu bora zitakazofanikisha utambuzi wa wanafunzi wa Kitanzania wanaonufaika na ufadhili wa masomo nje ya nchi, yani scholarship, ili waweze kunufaisha serikali kiujuzi na kirasilimali watu, kwani wahitimu wengi hasa waliofadhiliwa na serikali hawatambuliki na hawana ajira, hivyo kushindwa kurejesha mikopo waliopewa na serikali. Mkurugenzi wa Global Education Link Bwana Abdulmalik Molel ameiambia Kurasa kuwa ni vyema serikali ikaendelea na utaratibu wa kutumia nafasi za ufadhili wa malipo kwa kuwashirikisha wazazi kuchangia malipo ya ziada ili taifa liwe na wataalamu wa kutosha na kujiinua kielimu.
Tunategemea kwamba vijana hawa watarudi kwa tija na kuja kufanyia kazi katika serikali yetu. Lakini pia kama humoniti, kwanza kumaliza hamalizi, wanaomaliza ni wachache, wanaoingia darasani ni wachache, matokeo yao serikali haijui. Hata basi kuplani kwamba hivi tumetoa pesa zetu za loan labda milioni 20 per person ama milioni 17 per person per year. Je, wangapi basi baada ya miaka mitatu imekuwa ni product? Maana yake serikali inahitaji hii rasilimali watu ije iwatumie hapa nchini. Nao pia kwa bahati mbaya hawapo, kwa sababu labda half of it ndo wanaweza kuwa wanarudi, lakini pia wakirudi wanaangalia sehemu za kwenda.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Lois Joseph Obongo. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na